Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Kwa majina naitwa Isaac Kabaisa ndani ya MASTAZ TV, na kusiki kitu kimoja, usisahau subscribe, kulike na comment. Na kwenye siku ya leo nipo uwanjani kwenye uwanja wa mpira ambapo kuna pambano fulani hivi ambayo nitakuja kukuelezea baadaye. Lakini nikwambie kitu kimoja, nimekutana na washikaji zangu hapa ambao wapo uwanjani wanazidi kuzunguka na kuangalia mazingira ya uwanjani jinsi yalivyo. Kwa hiyo sasa nimeamua nipige nao story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho wanachokifanya. Kwa upande wa kwanza na wa pili wote mnaona ni vijana ambao wanaishi tena wanapumua. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa?
Mambo mengine anasemaje?
Ah, fresh tu bro.
Sana mbona?
Sana.
Oi, mambo vipi?
Sana kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo mengine?
Ah, Mungu anasaidia.
Unaitwa nani?
Memorize.
Memorize. Unaitwa?
Ah, Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Kiniita Crush dada yako utakuja kosea na utakuja potea, sio bana? Hilo ndio jina langu.
Sawa. Unaitwa Baro Crush wa dadako lakini.
Wa dada yako. Ah, dada yako wewe.
Wa dadako.
Hamna.
Okay, sawa, okay. Hilo Crush na Baro lilisababishwa na nini ulijiita hayo majina?
Ah, unajua Baro, Baro inatokana kwenye majina yangu mawili. Ah, ndo nika form jina moja ikaja hiyo Baro na nikaongeza ikaitwa Mr. Baro. Na Crush itokana na vile madogo wa mtaani wanavyonichukulia ni na nini, nikaamua kwa nini siongezi Crush nijiite Mr. Baro the call for black man underscore the world wide one, that's my name. Kiniita Crush dada yako utakuja kosea na utakuja potea, ndio maana nikaliongeza hilo hapo.
Sawa, okay.
Yeah.
Baro, huwa unajishughulisha na vitu gani?
Blaza, mimi najishughulisha na mambo mengi sana, yakiwemo ya kushona, yakiwemo ya upresenter kama huu najaribu, lakini ndo bado niko mwanzo mwanzo, mambo kama hayo.
Okay, mara moja moja huwa kuna siku fulani hivi pita pita zangu nikuonaga ukiwa na kamera, huwa una shoot.
Kwenye kushuti bado mwanafunzi najaribu kote.
Unajaribu.
Yeah.
Ila unajitahidi kidogo kidogo.
Kidogo kidogo najitahidi.
Sawa, okay, huwa unazingatia vitu gani kabla ya kushoot?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho nazingatia, naangalia kwanza betri, moto umo, naangalia memory card imo kwenye kamera, naangalia lenzi ni safi. Yes, vyote nikishaviangalia hivyo naanza mambo yangu ya kushoot. Yeah.
Sasa umesema inaitwa memorize.
Yes.
Sasa huyu ndugu yako mimi nimemuuliza swali fulani hivi akaniambia kwamba wewe ni mtu ambaye hueleweki.
Right, mtu ambaye haeleweki.
Wewe ni mtu ambaye wewe hueleweki sana nini?
Kila mmoja ana mtazamo wake. Sijui labda ndo anavyoona.
Kwa sababu mnakuwa mnazunguka pamoja afu eti kuna siku shehe kumuiba kitu fulani.
Mimi kumuibia, labda utani wake.
Eh?
Utani wake.
Utani wake kiaje mwanangu? Yeye amesema kwamba kuna ushe kumuiba kitu fulani.
Kuibiana hapana. Sio issue zangu. Kumuibia kitu hapana, sijawahi na
Na tena huwa hakuamini, ni kweli?
Niamini, watu tunaaminiana. Si Mshikaji tunavyoishi.
Nimuulize kwanza. Si mimi nimuulize kwanza. Sasa bwana, mshikaji anasema kwamba hakuelewi.
Wewe.
Kwa kosa gani?
Nielewe kwa vipi sasa? Ja, mshikaji mimi simuelewi, mimi mwenyewe simuelewi.
Ushawahi kumkosea nini?
Mimi sijawahi mkosea, labda yeye ndo ashawahi nikosea sana. Unajua mshikaji ashakawahi zingua sana. Ashakawahi zingua sana. Kuna kipindi kimoja wanangu si nilikuwa muelekeza, japokuwa mimi mwenyewe bado najitahidi kwenye masuala ya shooting. Sasa siku moja tunaelekea zetu, kuna sherehe fulani ambayo tulikuwa tumealikwa na tumepewa pesa kweli. Mshikaji nikamwambia, wewe mshikaji chukua kamera hii hapa anza shoot, mimi kuna sehemu ambayo nimeitwa. Ai jamaa kashuta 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 kashuti. Da kuja kuangalia hivi ako kuingia gataki. Hata kimoja mshikaji.
Mwanangu, njoo hapa, jibi njoo hapa.
Mimi nakuja, mimi nakuja.
Mimi sasa mna mesa kwa sababu gani nyinyi hamuelewanagi sasa?
Sikuelewana. Sisi tunaelewana sasa, japokuwa unajua watu wakiwa wanaishi. Waga changamoto ndogo ndogo huwa hazikosi.
Wewe unajua ulichoniambia?
Mimi nilichokwambia, tumeshaongea mambo mengi.
Kuhusiana na yeye.
Kwa hiyo sikumbuki.
Unajua ulichoniambia kuhusiana na yeye.
Sikumbuki.
Wewe unajua ulichoniambia kuhusu yeye?
Mimi sinajua brother.
Wewe unajua?
Ni
Sasa okay, sasa niambie sasa kinachosababisha sasa nyinyi mnatembea kwa pamoja lakini hamuelewani kiundani kwa sababu gani?
Unataka tuelewane kiaje kwanza?
Wewe mwenyewe ni wewe.
yani ni hivi. Huyu jamaa tuweze tukaelewana kivipi? Sawa natumia simu ya Samsung. Mimi natumia iPhone. Sasa iPhone brand kubwa.
Si unajua iPhone simu za mashoga. Mashoga wote Marekani kwa sasa hivi wametangaza wenyewe ndio wanakuwa wanatumia nani? Ndio wanatumia iPhone.
Oya, ukitaka kuamini hiki ambacho ninachokwambia, kwenye bunge la Marekani, ukiwa mbunge au ukiwa senator hauruhusiwi kuingia kwenye ile jengo bila kuwa na iPhone. Unajua ni kwa nini? Sababu iPhone ina, yani iPhone bana ni, yani tuseme iPhone ni kampuni kubwa in short.
Kampuni ya mashoga kaka.
Hivi iPhone ni kifaa cha mawasiliano au ni nguo ya kuvaa?
iPhone. iPhone kifaa cha mawasiliano, inategemeana kwenye ngozi, kwa sababu kuna naweza kasema kwamba ni kifaa Kinaweza ikawa kifaa na kinaweza kiko kila vile kwa sababu iPhone ni kampuni. iPhone ni kampuni inafanya kwa kila engo ipo.
Kweli? Eh bwana, haina noma mwanangu. Ni nendeni ili tuendelee na mambo mengine. Tupo sehemu fulani hivi. Hapa nimeona kuna madada hapa hapo wanaangalia mpira. Dada, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo mengine anasemaje?
Salama.
Naona upo uwanjani. Wewe ni unashabikia timu gani?
Regideso.
Regideso. Ongeza sauti kidogo sasa. Na kama vile una hofu fulani hivi na uoga.
Sina hofu, najiamini.
Unajiamini? Sasa kuna hii hapa. Kuna watu waga unajua kuna watu wanatumia aina ya mafuta fulani hivi ambayo yanakuwa yanachubua ngozi na mafuta mengine yanakuta yanaangarisha ngozi, si ndio hivyo? Hivi unaweza kumshauri nini yule mtu anayetumia mafuta ambayo yanaitwa Student ambayo yanaharibu ngozi ya mtu? Unaweza kumshauri nini?
Aache.
Aache. Kwa sababu gani aache?
Sabuni mabaya.
Mabaya. Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sango. Sango.
Sango. Asante sana.
Sawa.
Nawatakia ushindi kwenye timu yenu ya Regideso.
Sawa, asante.
Okay, haina noma. Twende njoo huku, njoo huku. Sister, habari?
Poa.
Habari. Mbona unasema unashtuka, nimekushtua.
Poa.
Mzima lakini.
Eh.
Wewe unakuja kushabikia timu gani hapa?
Nakuja tu kuangalia upweke nyumbani, wala sio sina timu hapa.
Ah, wewe una timu? Yaani kuangalia tu. Yaani wewe unasema kwamba hao wakishinda niko na wao.
Popote kambi.
Hata wakifungwa niko na wao. Ah, okay, sasa unajua kuna aina nyingi ya mafuta, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Sawa, kuna aina nyingi ya mafuta, mtu unakuta anajipaka ili mwili ung'ae, na kuna wengine unakuta wanajipaka unakuta ngozi inabadilika, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Sasa unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayejipaka mafuta ya Student ili asiharibu ngozi yake?
Sasa tafuta ubora wake. Kwani gharama ni ya kwangu au gharama ni ya kwake? Kwa sasa hivi kwanza mafuta yamepanda bei. Ambaye anayejichubua kwa sasa hivi huo ndo ana hela yake jamani.
Ina maana mafuta ya Student aachane nayo.
Eh.
Sawa. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mtupisi Mama Bosco.
Asante. Okay, haina noma. Sister habari? Mbona unakimbia? Zama unakimbia. Hautaki nini sasa? Sasa naona umevaa nguo nyeupe.
Sawa, kama kawaida mimi sitaki, washaitaki.
Kwa sababu siku hizi madada wengi wanajitaga mabrand. Wewe sio brand?
Hamna.
Au wewe unajitaga OG? Wewe unajitaga OG? Basi haina noma, haina noma. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Naona umevaa nyeupe sana.
Kawaida.
Hii nyeupe kwako huwa inaashiria vitu gani?
Inaashiria upendo.
Upendo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fatuma. Fatuma.
Fatuma.
Yeah.
Sawa, okay. Okay, kuna ile hapa. Kuna wale watu, kuna ile hapa kuhusiana na swala mafuta, si ndio hivyo? Kwa sababu kuna watu wanajipaka mafuta ili kuchubua ngozi zao ili wawe na rangi fulani hivi, na kuna wengine unakuta wanajipaka mafuta ili ngozi iwe nyororo, si ndio hivyo? Sasa unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayetumia mafuta ambayo yanaitwa Student ambayo yanaharibu ngozi yake?
Kwa sasa hivi wasichana leo, yani hamna eti utamwambia eti hacha kuuza mafuta uje ujichubue wewe, hawatokubali. Kwa ajili gani? Kila mtu kwa sasa hivi inatokana na hela zako ulizokuwa nazo wewe. Kama una hela hautojitubua. Kwa sababu mimi hapa sijichubui, nipo zangu hivi tu. Ila kwa yule ambaye mimi sina hela, hela sina. Ila kwa yule ambaye ana hela anajichubua vizuri tu.
Ina maana aachane nayo mafuta ya Student.
Yani ni kawaida yake, maana matokeo atayajua mwenyewe. Ila mimi siwezi nikasema eti haache. Hamna, sina mamlaka na wala Aendelee na azidishe hapo mara 100.
Aendelee. Okay. Wewe useme unaitwa Fatuma?
Ndio.
Basi wasalimie rafiki zako kama watatu vile.
I like you.
Marafiki zako watatu.
Yaani namsalimia Mama Lea, namsalimia shemeji yangu namba 9 na namba 12.
Asante.
Asante, thank you.
Okay, sawa. Bwana, tunazidi kuishi na wana na kuhusiana na kitu ambacho student ni mwanafunzi. Student ni mwanafunzi. Sasa tumebadilisha tu kidogo tu kusema kwamba ni mafuta ya Student yanaharibu ngozi. Na hisi majibu mko mnayapata, mko mnayasikia. Kwa hiyo kameramani wangu unazidi kuwa tunatafuta tujue Student ni nini.
Kama ndo hayo mafuta, ndo hayo mafuta ili tujue. Kaka ni aje?
Salamu.
Shwari mwanangu.
Shwari.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Mambo mengine yanasemaje mwanangu?
Ako poa.
Mpira unauona?
Ta, bado nimefika fika hivi.
Haujauliza tena matokeo?
Nishauliza.
Wewe ni wa timu gani?
Regideso Bitu.
Regideso.
Yeah.
Sasa mbona nasikia kwamba Regideso waliwasaidia saidia sana, waliwasaidia saidia sana ili mpande pande, ni kweli?
Da, hapana. Sikino za uongo.
Nasikia kwamba rushwa ilitumika sana pale, rushwa ilitumika sana kwa sababu barua nyingi zitolewaga sana.
Hapana, ni uongo.
Ni uongo?
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Sasa nyewe mli kufikia kwenye hii hatua mlifikia fikaje?
Da. Fika mpaka hapa. Mwenyezi Mungu tu kabisa.
Mungu.
Yeah.
Yaani hakuna chochote mlitoa kule Afrene kule?
Hapana.
Hakuna?
Hakuna kabisa.
Sasa kuna aina ya mafuta, si ndio hivyo?
Yeah.
Kuna mafuta ya kujikrimu na kuna mafuta mengine ya kufanya ngozi iwe vizuri, si ndio hivyo? Hivi unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayetumia mafuta ya Student ili asiharibu ngozi yake?
Mafuta ya nini?
Ya Student.
Ya
Ili asiharibu ngozi yake. Unajua mafuta ya ngozi, unajua wengi mafuta unakuta akijipaka kuna mwingine yanamchubua na kuna mwingine anatakiwa aendelee kutumia ile mafuta ili awe na ngozi nzuri, ngozi nyororo, si ndio hivyo? Sasa unaweza kumshauri nini?
Ya, mimi kama mimi hapa kwa upande wangu kabisa naweza kusema hivi. Kwa kila mtu ana rangi yake. Ya. Kwa mtu yote ule anatumia mafuta ya kunawia, mimi kama mimi nasema tu aache.
Aache kuyatumia.
Yeah.
Mimi nimekuuliza jina.
Hapana.
Unaitwa nani?
Albi Boy Ndulu.
Bibo?
Albi Boy Ndulu.
Ndulu.
Yeah.
Ndio jina halisi au ni jina ya issue zako ambazo unazozifanya?
Ndio jina halisi hilo.
Ah, okay, asante.
Okay, poa.
Poa, haina noma ndugu yangu. Sister, habari? Ah, bo, mbona unakimbia? Sasa unakimbia nini? Ah. Sasa unakimbia nini? Kaka ni aje?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Unaongea semaje?
Safi.
Kwa majina unaitwa?
Bisho.
Mi?
Bisho.
Bisho. Bisho. Bisho, Bisho.
Bisho vua vua. Bisho vua vua.
Bisho vua vua. Kwa sababu gani hilo jina Bisho vua vua?
Ndio limenipendeza.
Lakini inawezekana kuna sababu.
Halina sababu yoyote.
Au lina maana gani?
Wewe mwenyewe chakachua utajua maana yake.
Kuvua kuna aina mbili.
Chakachua mwenyewe sasa.
Mimi najua kuna kuvua samaki na kuvua nini?
Bro, acha mitego.
Basi Bisho vua vua si ndio hivyo?
Bisho vua vua.
Sasa kuvua kuna aina mbili.
Kuvua samaki.
Kuna kuvua samaki na ya afu kuvua nyingine nini tena?
Hiyo ndio mimi sijui.
Haujui? Sasa okay, wewe ni wa timu gani?
Ah, mimi sina timu yoyote.
Hauna timu yoyote? Ah, yaani wewe tu umekuja tu kupunga upepo au ku fresh mind.
Ya, nakuja tu kuangalia mpira.
Okay.
Nipate matokeo tu basi.
Ili kesho au kwenye simu anze kuwatambia watu wafanye wamefungwa.
Ndio hivyo.
Sasa kuna aina ya mafuta watu waga wanatumiaga sana. Kuna baadhi wanatumia ili ngozi zao ziwe nyororo na kuna wengine wanatumia ili wajichubue wawe na rangi fulani hivi. Unaona? Sasa unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayetumia mafuta ya Student ili asije karibu ngozi yake?
Ah, mimi sina ushauri wowote kuhusiana na mafuta kama hayo. Maana mimi siyatumii.
Ah, kuna watu ambao wanatumia.
Ingebidi watafute wenyewe ambao wanatumia ili washauri.
Hivi wewe kwa mfano una mtu upo naye kwenye mahusiano na nimekwambia niletee hayo mafuta ya Student ili wanajipaka. Wewe unaweza kumnunulia?
Naweza nikamnunulia.
Si wakati anaharibu ngozi.
Sijui kama anaharibu, angekuwa anaharibu asingeniomba.
Basi vua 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 au
Vua vua.
Haina noma mwanangu.
Sana.
Asante.
Fresh.
Nashukuru sana ndugu yangu. Eh bwana. Msela naona ametulia dogo, ni aje?
Fresh.
Naona umetulia sana.
Nipo tu basi.
Kwenye chuma, kwenye pikipiki?
Pikipiki.
Kwenye pikipiki.
Yeah.
Sio chuma lakini.
Ni chuma, sina machuma.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Asmani. Wewe ni wa timu gani sasa?
Young Boys.
Young Boys.
Yeah.
Ah, yaani maana umekuja kuangalia wenzako hao?
Yeah.
Sawa, sasa kuna hili hapa. Kuna wale watu unakuta Wanatumia sana mafuta kujipaka. Kuna mafuta ya kung'arisha ngozi, si ndio hivyo? Ndio mwili kiufupi. Na kuna yale ambayo unakuta tena ya kuchubua ngozi ya mwili. Ukiwa mweusi ili uwe mweupe, si ndio hivyo? Sasa kuna mafuta ya student huwa yanaharibu ngozi ya mtu. Unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayeyatumia?
Mafuta ya student.
Yale ambayo yale mafuta ina maana huwa ukijipaka yani yanaunguza ngozi. Wewe unaweza kumshauri nini mtu ambaye anayatumia?
Naweza kumwambia aache kuyatumia maana yanamharibu ngozi.
Ngozi.
Yeah.
Sasa kwa mfano kama wewe upo kwenye mahusiano na mtu, alafu mtu anakuambia, "Wewe niletee yale mafuta ya student ndio najipaka na mimi niwe mweupe." Unaweza kumnunulia kweli?
Hamna, mimi nitamwambia tu. Mimi nishawahi kuona mtu ambaye anatumia mafuta ya student, yale mafuta yanaharibu ngozi, na mimi sitaki wewe mpenzi wangu tumia yale mafuta maana ni mafuta ambayo yanaharibu ngozi.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana ndugu yangu. Sawa, okay bwana.
Muntari, ozi muntari.
Oya, ni aje?
Ah, fresh mwanangu.
Uko poa?
Niko poa.
Naona umekalia chuma hapa.
Ah, mimi boda boda mwanangu.
Wewe ni boda boda? Sasa hii unaendesha pikipiki au wewe unaendesha boda boda?
Naendesha boda boda mwanangu.
Unaendesha pikipiki?
Naendesha pikipiki, naendesha boda boda mwanangu.
Hii ni pikipiki.
Hii ni boda boda yani.
Ni boda boda.
Eh.
Sasa pikipiki na nipe utofauti wa pikipiki na boda boda.
Boda boda ni kama vile unaongea huko Kongo. Unaongea pikipiki.
Kongo.
Ukiwa hapa Tanzania unaongea boda boda, wanakuelewa.
Ah.
Eh, ndo tofauti tu kabisa.
Ina maana pikipiki kwa Kiswahili ni boda boda.
Boda boda, he, Kiswahili cha nani? Cha Tanzania lakini.
Pikipiki ni boda boda.
Pikipiki ni boda boda. Eh.
Ah.
Hapo fresh kabisa yani.
Yeye mwenyewe anaweza kusaidia kupatia maana yake.
Kama kuna mengine unaweza kaongea wewe, lakini kwa wangu mimi kabisa najua pikipiki ni bodaboda.
Anaweza kusaidia mwenyewe kupatia maana yake kati ya pikipiki tofauti, pikipiki na bodaboda.
Hata brother anaongea hapa, anajua hivyo.
Akupe tofauti yeye mwenyewe kwanza hapo.
Yaani mimi nimemuuliza.
Kama mimi sijajua yeye anaweza kusema au unaweza.
Anaweza kaongea yeye. Ni kweli kabisa.
Sino pikipiki kwa Kiswahili ni boda boda.
Hivyo hivyo kabisa.
Sasa muendeshe pikipiki anaitwa nani?
Sasa pikipiki ni lugha gani?
Ni boda.
Mimi mwendesha pikipiki.
Boda.
Eh, kwa sababu anaendesha bodaboda.
Boda ndo asaidia
Aendeshe pikipiki.
Kwa Kiswahili kingine ni pikipiki. Yaani pikipiki.
Subiri kwanza nimuulize swali. Subiri kwanza nimuulize swali.
Hajajibu swali ndo shida.
Mimi nimeshawaelewa.
Ehe.
Umesema Kongo hii hapa inaitwa pikipiki.
Unaongea pikipiki. Eh.
Tanzania inaitwa kwa sababu ni nchi mbili tofauti kwenye lugha ya Kiswahili.
Bodaboda. Tofauti. Eh.
Lakini jamani.
Bwana.
Kwa upande wangu mimi naelewa hivyo.
Sawa.
Sababu gani? Hata ukiingia kwenye Kifaransa wanasema hivi. Hii hapa ni moto.
Hii ni moto. Hii ni moto.
Ambaye anaendesha moto ni montare.
Afu motare.
Motari.
Eh. Ni kama vile Tanzania, hii hapa ni bodaboda.
Sasa
Ambaye anaendesha bodaboda ni boda.
Tanzania hii hapa inaitwa boda, sio pikipiki.
Eh.
Pikipiki ni Kiswahili cha Kongo.
Eh, hivyo hivyo tu.
Sasa nauliza hivi,
Eh.
Naam.
kwenye kamusi ya Kiswahili kabisa, kati ya pikipiki na boda kipi kinapatikana hapo?
Unasikia?
Yesu asikia mlio, huyu mlio ni wa nini? Huyu ni mlio wa pikipiki.
Nasema hivi kwenye kamusi ya Kiswahili pikipiki au boda ndio kipi kinapatikana kwenye kamusi ya Kiswahili?
Kwanza subiri, subiri kwanza.
Umuulize huyu hapa.
Sio ndo.
Hapa huyu hapa.
Subiri kwanza niongeze
Wewe ni mtangazaji, wewe sio mwandishi wa habari, wewe ni mtangazaji.
Sawa, huyu sawa, huyu hapa amesema kwamba wewe amesema kwamba hii hapa.
Hii ni soda hii. Hii hapa ni soda hii.
Yeye ni mtangazaji.
Mimi ni mtangazaji, mimi sio mwandishi, mimi sio mwandishi.
Yeye sio mwandishi wa habari.
Kuna utofauti wa mwandishi na mtangazaji.
Kuna tofauti ya mwandishi na
Mimi ni mtangazaji, mimi natangaza. Mimi natangaza.
Sijasomea, nasema vizuri.
Una haki, ni kweli.
Sasa ni hivi, hapo nipe kwenye kamusi ya Kiswahili kati ya pikipiki na bodaboda kipi kinapatikana pale kwa
Sasa ndugu yako amekwambia hivi, pikipiki ni Kiswahili cha Kongo.
ni Kongo.
Tanzania boda boda ni Kiswahili cha wapi? Cha Tanzania. Kwa hiyo tena na tena usimbishie na tena usimfokee.
Ndio hivyo kabisa, ni kweli kabisa.
Ananiangusha kaka.
Unaona?
Hamna sijakuangusha brother.
Usimbishie na tena usimfokee. Si ni kweli wewe mjomba?
Sasa hapo mimi nakupata.
Ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa.
Basi naomba swali yako lingine atataka kuniuliza.
Swali langu lilikuwa ni hivi. Swali langu lilikuwa ni hivi. Kuna aina nyingi ya mafuta ambao watu wanatumia sana kujipaka. Kuna watu unakuta anajipaka ili achubue ngozi yake, kuna mwingine anajipaka ili ngozi yake iwe nyororo, yale mafuta ya lotion. Sasa kuna mafuta ya student ambayo yanaharibu sana ngozi sana yale pale. Unaweza kumshauri nini yule mtu ambaye anayeyatumia?
Basi kunasema kuna hata kwenye Bible anasema usimkosee muumbaji wako.
Anza. Neno hilo.
Kuna Watu wengi wanaharibu ngozi kwa kuona watu wengine wanapaka yale mafuta
Kwenye ngozi.
kwenye ngozi, yani wanajichubua.
Sawa.
Kirimu.
Asilimia nyingi ya Wakongo wanajichubua, eh?
Okay.
Lakini sasa kiufupi, kujichubua sio tamaduni yetu.
Yaani maana mafuta ya student achane nayo mafuta.
Achane na akiwa mweusi kama dawa ya sumu, sasa atajichubua.
Sasa wewe umetupeleka kwenye Biblia, si kwenye Bible mjomba?
Hivyo anamaanisha
Sasa
Hapa natoa kwanza.
mambo yote yanaunganisha.
sawa. Sasa ni kama vile kuna kwenye Biblia hapo hapo na kwenye movie ya Yesu. Kuna sehemu Yesu alikuwa amekaa, kuna mwanamke alikuja kuosha miguu yake akampaka mafuta. Kwa hiyo hangeweza kumpaka mafuta.
Ula hata malaya na kupaka mafuta bwana.
Kama ya nini?
Ula hata malaya na kupaka mafuta.
Yaani mafuta yalimchubua Yesu.
Hatujui yale mafuta yalikuwa yanatengenezwa
Hata malaya anapaka mafuta.
Unaweza ukajua wewe. Unaweza ukajua wewe.
lakini mafuta ya student mtu aachane nayo. Aache kuwa anaipaka.
Yaani haina maana kabisa.
Haina maana, si ndio?
Kwa sababu kuna wengine kabisa wakiyapaka.
Hivi wewe mfano ukiwa mwanamke mweusi afu akifika mwako anajichubua hivyo, atakuuliza mke wako ni mweupe au ni mweusi?
Kuna wengine unakuta wanatudanganya, unakuta rangi yake huwezi kujua kama anajichubua kwa sababu hujaona yale mafuta anayojipaka.
Anauliza swali.
Sasa ndio shida. Kama ungekuwa unayaona ndio ungesema kweli mtu anajichubua, si ndio hivyo? Sasa kama
Lakini yanaonekana brother. Kuna wengine wanapaka topa kwenye uso tu mara moja tu.
sasa utamjua wewe, sasa wewe
Ile unamgunduaje?
Unaitwa
Kuna machunusi fulani unaona hata marangi tofauti tofauti. Kuna weupe na weusi unajua.
kuna msemo unaitwa Mbagala rangi mbili. Unakuta huku weupe kidogo, huku miguu yani amekuwa
yaani maana mafuta ya student, mafuta achane nayo.
Achana nayo, sio sahihi.
kama ni sokwe hivi.
Hayo mafuta ya student.
Yaani sio
Anakuwa Mbagala rangi
Hayo
sahihi kabisa
mbili.
mafuta ya student achane nayo kujikuwa anajipaka.
kujipaka. Achana nayo kabisa, sio sahihi.
Wewe umesema unaitwa nani?
Inaharibu.
Wewe umesema unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa Mantiko Boda.
Hapo naweza kuniita BG Masa Mudi wa Kempo.
Asante, asante lakini.
Kwa hapa mambo yangu.
Sawa.
Naona endeleeni kuangalia mpira.
Sawa.
Tutazidi mwanangu. Wewe ukitaka kuona hichi kipindi utaandika tu Mastaz.
Sawa.
YouTube utakikuta.
Hamna.
Poa poa mwanangu. Bwana, nimemaliza kupiga story na washikaji pale. Mmoja anakuambia kwamba pikipiki ni lugha ya Kongo, bodaboda ni lugha ya Tanzania. Lakini mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na mafuta ya student. Student sio mafuta. Student ni mwanafunzi, student ni Kiingereza. Kwa hiyo ni kusikia kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na ile wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Naitwa Isaac Kabaisa na asante.